Kampuni ya mbegu ya Kibo Seed ina makao yake makuu mjini Arusha, lakini tuna matawi Morogoro, Makambako, Mbeya na Mwanza. Kampuni ya mbegu ya Kibo Seed tunajishughulisha na usambazaji, utafiti na uzalishaji wa mbegu bora za mahindi, alizeti, mboga mboga, matunda, malisho ya mifugo pamoja na mazao ya viungo. Kampuni ya mbegu ya Kibo Seed hapa katika Nane Nane Simiyu au Nyakabindi tumeletea mbegu za aina mbalimbali. Tukianzia na alizeti, tumeleta mbegu ya alizeti nzuri sana yenye mazao mengi sana, unaweza kupata gunia 16 kwa ekari. Hiyo mbegu inaitwa Kenya Fedha, ipo katika vipando vyetu hapa Nyakabindi. Wakulima wakija wanajionea, watajifunza, wataeleweshwa. Kuna wataalamu hapo hapa wa kuelekeza kila kitu kuhusu mbegu zetu. Pia tunayo mbegu za mahindi DH04. Ni mbegu ya mahindi chotara ambayo inakomaa kwa siku 75. Ina uzao wa magunia 22 kwa ekari. Mahindi yake ni mazuri na matamu kwa kuchoma. Punje zake ni ngumu, yanakoboreka, hayana pumba nyingi. Pia tunayo mahindi ya muda wa kati hybrid Kitale 513. Hybrid 513 sifa zake na mahindi mazuri sana, inabeba mawili mawili kama DH04 inavyobeba. Ina punje ngumu zinakoboreka na hayashambuliwi na wadudu ikiwa shambani. Kwa hiyo tumekuja hapa wakulima tuwaeleze, kuna aina nyingi za mbegu na makampuni mengi ya mbegu, lakini sisi tumewaletea mbegu ambazo zitakuwa zina tija, zinawasaidia wao wapate mavuno kwa muda mfupi na wapate tija katika mazao yao. Pia tunazo mbegu za malisho ya mifugo. Tunayo Boma Rhodes, tunayo Luseni, tunazo Desmodium. Pia tunazo mbegu za karoti, tunazo mbegu za matango, bamia, pilipili, bilinganya, sukuma wiki, hoho, vitunguu, mboga za asili tunao mnavu, tunao mgagani, mchicha wa kienyeji. Pia tunayo mazao ya viungo, tunayo beetroot, tunayo dill, tunayo fennel, tunayo parsley, tunayo celery. Tuna mbegu mbalimbali za chotara za matikiti maji. Tunayo mbegu nzuri sana inayochukua siku 65 mpaka 75 kukomaa. Inakuwa na matikiti makubwa sana yenye uzito wa mpaka kilo 17. Tunayo mbegu nzuri sana ya tikiti tumewaletea hapa wakulima waje wajionee au wanunue kwa mawakala wetu maduka mbalimbali wakiuza mbegu ya Kibo tikiti inaitwa Zawadi F1. Pia tunayo mbegu nzuri sana ya papai inaitwa Papai Ushindi F1. Tunayo mbegu za nyanya kama nilivyosema hapo awali. Mbegu za nyanya tunazo aina nyingi sana, zote ni chotara. Tunazo mbegu za nyanya Monica F1, Kibo Star F1, Nyota F1, Milele F1. Ni mbegu nzuri sana, unaweza ukapanda mpaka wakati wa masika. Tunafahamu wakulima wengi wa nyanya wanapata changamoto wakati wa masika kwenye nyanya zao. Ukipanda nyanya wakati wa mvua unakutana na changamoto nyingi, lakini sisi tuna mbegu zenye kinga zinazokabiliana na magonjwa ya minyauko. Tunayo Kibo Star F1, tunayo Nyota F1 na Milele F1. Pia tunazo mbegu nzuri sana za cabbage. Wakulima tunaita waje hapa waone na wajifunze. Tuna mbegu nzuri sana ya cabbage Glory F1, pia tunayo cabbage Imani F1. Pia tunazo mbegu za mboga mboga nyingine kama sukuma wiki, roshu, spinach na Chinese. Wakulima wakija hapa watapata teknolojia mbalimbali, wataelezwa, watafundishwa juu ya kanuni bora za kilimo. Wakulima wengi walikuwa wakilalamika mitaani, ukipita wanasema makampuni ya mbegu tunauzia mbegu ambazo sio mbegu bora, kwamba katika vipando vyetu tunapanda mbegu bora, lakini wao tunawauzia mbegu zisizo bora. Sisi kampuni za mbegu tupo, hatutegemei kuisha leo au kesho. Tunawaletea wakulima kitu chenye faida na tija. Mbegu tunazopanda hapa ndio zile tunazowauzia, lakini hapa tunazingatia zaidi kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo ukija katika uwanja wetu wa Nane Nane au shamba darasa la Kibo Seed, utawakuta wataalamu wabobezi watakuelezea jinsi kanuni bora za kilimo zatumia. Ukiona sasa hivi eneo lina jua kali sana, lakini mazao ukiyaona yote yana rangi nzuri sana ya kijani iliyokolea, ni kwa sababu tumetumia mbegu bora na tumetumia kanuni bora za kilimo na tumepanda kwa wakati. Mazao ya mboga mboga, unachotakiwa uzingatie, uwe na maji ya kumwagilia, uweke usafi wa shamba lako, upande kwa wakati, upande kwa mstari, utumie dawa wakati kama kuna wadudu, uwe unakagua shamba lako vizuri.
Kama kuna uhitaji wa kuweka dawa au mbolea aina fulani, unatakiwa uweke kwa wakati. Usizidishe sana dozi za mbolea wala dawa. Wewe hapo utakuwa umepata tija katika kilimo chako. Na pia tunapenda wakulima wajue kilimo sasa hivi ni biashara. Kilimo sasa hivi hawalimi watu vijijini peke yake, hata mjini watu wanalima, na watu wafanyakazi pia wanakwenda mashambani wanalima, wanapata faida. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha wakulima, unaweza hata ukawa na eneo lako dogo nyumbani ukapanda kijishamba kama kibustani cha mjini, ukawa unatoa mboga mboga pale za kula na nyingine unagaia mpaka majirani na ziada ukauza. Ndio tunaposema kilimo ni biashara. Hapa utapata mbegu mbalimbali zinazosambazwa na kampuni ya Kibo Seed, zinauzwa kwa bei nafuu. Utazijua mbegu mbalimbali, utapata vipeperushi, vile vitini vya kujisomea, utajua Kibo Seed inafanya nini, na tuko hapa na Kibo Seed. Tunachojivunia ni ubora wa mbegu zetu. Ndio maana tunasema Kibo Seed, ubora wa kuaminika.